Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mua Twalibu, ni mratibu wa Vijana na Samia, na Vijana na Samia ni taasisi ambayo imejitolea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na jitihada mbalimbali za kuiendeleza nchi yetu na kujaribu kuendeleza kusimika misingi ya yale mazuri ambayo yanafanywa kwa ajili ya sisi vijana. Na kwa kipindi hiki mnaweza mkashangaa kwa nini tupo katika Ndondo Cup. Tupo katika Ndondo Cup kwa sababu ya kwanza ni michuano ambayo imeasisiwa na kuanzishwa na vijana wenzetu. Lakini mbali ya kuasisiwa na kuanzishwa na vijana wenzetu, inawakutanisha vijana pamoja kwa takriban kila siku na kila msimu ili kuweza kushiriki kikamilifu katika kutafuta mafanikio ya mchezo wa mpira wa miguu, na watu wengine wanapata fursa mbalimbali za kibiashara na kila kitu. Lakini kwa mwaka huu 2023 tunakwenda na kampeni yetu ambayo inaitwa Sita ya Samia. Najua watu wa mpira wa miguu hapa katikati kulikuwa na kelele nyingi sana za namba 6 imetekwa uwanja wa ndege, namba 6 sijui imepatikana wapi wapi, lakini sisi kama vijana na mama tunasema namba 6 ya nchi hii ni moja tu, ni Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndo namba 6 halisi na ndo kiungo halisi wa Watanzania wote katika maeneo yote kwenye siasa, uchumi na mambo ya kijamii ikiwemo michezo. Na kwa nini tunasema yeye ndo namba 6 halisi? Kwanza, watu wengi na ambao wanaelewa utamaduni wa kisiasa na demokrasia ya nchi hii na mfumo wa nchi ulivyo tangu imeanza kupata uongozi wake mwaka 1961, Rais Samia ni rais wa sita. Wa kwanza alikuwa hayati Nyerere, wa pili alikuwa mzee wetu Mzee Mwinyi, alafu akaja hayati Mzee Mkapa, alafu akaja Dr. Kikwete, akaja hayati Dr. Magufuli, na leo hii tuna rais wa sita ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi kama vijana tunasema kwamba hii ni namba 6 ya mafanikio. Na namba 6 mafanikio kama vijana tumeizingatia katika misingi ya vitu vingi sana. Katika masuala ya michezo tumejaribu kupokea jitihada zake ambazo amejaribu kutengeneza thamani kubwa sana ya kimichezo. Kwanza aliitambua Ndondo Cup kama ni michuano mikubwa na rasmi kwa ajili ya kukuza vijana, lakini pia ameonyesha nguvu kubwa sana kwenye kuunga mkono jitihada za timu zetu za vilabu kwenye michuano ya kimataifa akinunua magoli. Lakini pia aliweza kutoa ndege kwa Yanga na akaweza kufanikisha mambo mengi tu ikiwemo kuchagiza katika hamasa. Lakini pia ameweza kuiwezesha timu ya taifa ya Tanzania pamoja na wanamichezo wengine mbalimbali kufanikiwa katika safari zao mbalimbali za kupambania mataji. Na bila kusahau juzi JKT wamechukua ubingwa wa CECAFA, lakini President misimu miwili nyuma alitoa kiasi cha shilingi dola 100,000 ambayo kila msimu anatoa kama sehemu ya zawadi ya michuano ile. Kwa hiyo hizi ni jitihada za rais wetu kwenye kipengele namba 1 katika zile sita ambazo zinabeba namba yake kama namba 6. Na kwa kuliona hilo tukasema kwamba kwa nini tusiingie kwenye michezo. Lakini sehemu ya pili labda niguse kwamba vijana ametoa mwanga mwingi sana kwa upande wao. Vijana wa nchi hii sasa hivi wamekuwa wakithaminika kupewa nyadhifa mbalimbali serikalini, vitu ambavyo huko nyuma tulikuwa hatuvioni. Hii ni kwa maana kwamba anawaamini vijana na ana nafasi ya kufanya nao kazi na kuwaelekeza ili kupita katika njia sahihi. Lakini pia katika masuala ya miundombinu tunakumbuka kwamba amekuta miradi ikiwa imeanzishwa na viongozi waliopita, yeye anaendelea mule alipoishia na anaongeza miradi mingine. Lakini pia kwenye masuala ya siasa, masuala ya uhuru wa kidemokrasia tumeona sasa hivi kila mmoja amepewa haki yake ya kuzungumza katika kila eneo. Namba 5, masuala ya mahusiano ya kimataifa yamekuwa ni mazuri na wenyewe mna ushahidi na mengi mnayasikia kutoka kwetu na mataifa mengine. Lakini pia kwenye swala la elimu, nyinyi mnajua kwamba hii nchi ilikuwa inatoa elimu bure, lakini kwa kiasi kilichokuwa kinatumika kama bilioni 20.8 kwa mwezi, lakini this time wamepanda mpaka bilioni 26. Na hii ni katika tu kuhakikisha kwamba vikwazo kwenye elimu kwa watoto wetu na sisi vijana tuweze kupata katika njia nyepesi. Kwa hiyo hizi ndo nukta sita ambazo zinatengeneza na kusimika mizizi ya namba 6 ya Samia Suluhu. Na ndio maana unakuta hata t-shirt yangu nilovaa hapa chini kuna hashtag ambayo tunasema 6 ya Samia. Sasa ndani ya Ndondo Cup 6 ya Samia imekuja kufanya nini? Sisi tumekuja, tuna mambo takriban matano ambayo tunakuja kuyafanya hapa. Jambo la kwanza, tumekuja kushuhudia fainali ya kibabe kati ya Madenge na Kibangu. Kwa sababu tumeona burudani huko, lakini tunakuja tunaambiwa bwana kuna kitu kinaitwa power play, tunaenda kukiona kesho. Kwa hiyo tumekuja kuiona power play na naamini mama naye atakaa kuangalia power play inavyofanyika katika uwanja wa Kinesi. Lakini sehemu nyingine tumekuja kuwaunga mkono vijana wenzetu ambao wanaongoza michuano hii, akiwemo ndugu yangu hapa Yahya Mohamed Mkazuzu pamoja na David Kampista na wengine wote, akina Isa Masudi, mzee wangu mzee Kanuti, mimi namuita katibu wa muda wote huyu. Tangu nimeanza kumjua yeye ni katibu tu. Lakini pia Clouds FM kwa kuweza kufanya project kubwa kama hii ambayo imekuwa ni kiini cha wachezaji wengi na wengine wamepata mafanikio kutokea humu. Lakini sisi kwa kumuunga mkono mama na kitu ambacho tumekuja kufanya hapa kwa niaba yake, jambo la kwanza tutanunua tiketi 200. Tiketi 100 kwa ajili ya timu ya Kibangu, tiketi 100 kwa ajili ya timu ya Madenge. Na kwa taarifa ambazo zimetujia sisi hapa leo hii, wakati tupo hapa hapa tumeambiwa kwamba hizi tiketi zitaongezeka. Inawezekana tukanunua tiketi 300 kwa kila timu. Kwa hiyo tunajua kwamba tumeambiwa kwamba tiketi zinaongezeka. Lakini za kwanza za awali ambazo tumekuja nazo ni 100. Lakini tutakuja hapa kununua tiketi 600, 300 kwa upande wa Kibangu na 300 kwa upande wa Madenge. Kwa hiyo hilo zoezi lingine tutalifanya kesho asubuhi. Kama waandishi mtakuwa tayari, basi tunapokuja kulikamilisha hilo la tiketi zingine 400, basi tutakuwa pamoja. Lakini jueni tu kwamba tiketi 200 zitalipiwa, tayari zishalipiwa, lakini pia tiketi nyingine 400 zitakuja kulipiwa hapo baadaye na kesho tutakabidhi rasmi. Lakini moja kati ya mambo hayo ambayo tunakwenda kuyafanya katika huu mchezo, kuna matukio makubwa. Tukio mojawapo kumpata bingwa, lakini pia kumpata mshindi wa pili, kwa sababu naye aliyekosea naye inawezekana akawa amekusudia kukosea. Unaona? Lakini bingwa hapatikani bila goli kufungwa, na tumeshuhudia kwamba kwenye michezo mingi mama amekuwa akitoa hela milioni 5, milioni 10 ya kununua goli la mama. Katika mchezo huu sisi kama vijana tunaomwakilisha rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tupo hapa na kuna shilingi 500,000 ya mama itatoka kwa mtu ambaye anafunga goli la ushindi wa fainali. Kwa hiyo ina maana kama mechi itakuwa na magoli 5-0, goli la 5 litakuwa ni shilingi, lina thamani ya shilingi ngapi? 500,000. Kama goli litakuwa 1-0 itakuwa ndo vizuri, basi itakuwa ni goli ambalo limenunuliwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa shilingi 500,000. Kwa hiyo goli la mama lipo ndani ya Ndondo Cup. Kama tutaenda kwenye hatua ya penalty, penalty ya mwisho ambayo inatoa ushindi, hilo goli litanunuliwa kwa shilingi ngapi? 500,000. Lakini kingine ambacho ni surprise nimekuja nacho hapa baada ya kujadiliana kwa kina, tulivyoona kwamba hii vibe yake hapa tumeipokea vizuri na sisi tunaona kwamba imetupokea vizuri, tutaongeza zawadi. Tumeambiwa mshindi anapata milioni 10, Milioni 30 mshindi. Sisi tutaongeza zawadi kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, na kiasi ambacho tutakitoa hakitopungua shilingi milioni 1. Kwa hiyo hiyo yote ni katika jitihada za Mheshimiwa Rais kuunga mkono michuano hii ya Ndondo Cup kwa vijana wenzetu, na sisi kama vijana tunamuunga mkono mama. Tumeona kwamba tuje kulisemea hilo hapa na tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunacheza fainali salama na inaisha salama. Lakini kwa muda huu mimi nadhani haya ni kukabidhi kwanza mzigo wa tiketi 200 za awali. Sababu tiketi hapa zinauzwa kiwanjani, kwa hiyo sisi tunatoa mpunga huu.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.